Na zinaonyesha mapungufu makubwa. Mnaenda nyie TAKUKURU mnakagua, mnakuta kuna mapungufu. Finally inakuja mbio ya mwenge inapita pale, inakuta kuna mapungufu kama hayo hayo. Nyie mmefanya utafiti, mmebaini nini kwenye hizi halmashauri, shida iko wapi?
Nakushukuru sana. Miradi ambayo inatekelezwa kwa njia ya force account ina changamoto zake ambazo wakati mwingine ndio maana zinatakiwa ukitekeleza mradi kwa force account ni programu nzuri, tuna save hela nyingi ya umma, lakini inatakiwa usimamizi uwe mkubwa. Yaani unajua ukifanya mradi ukamwachia mkandarasi, si kuna makato atakatwa, asipofanya analysis certificate ndo analipwa baada ya kukagua. Lakini kwenye force account ni local fundi anatumika, ambaye anatakiwa mara kwa mara close supervision ya ule mradi. Kwa hiyo tunachokigundua hapa watendaji wale wanakosa muda wa kusimamia. Na ndio maana tunashauri wakati mwingine utakuta kwenye force account utakuta kwa mfano kituo cha afya, utakuta anaambiwa pengine mganga asimamie, huku anatibu wagonjwa, huku asimamie mradi. Kunakuwa kuna changamoto. Miradi ya elimu pia utakuta mwalimu anafundisha darasani, lakini pia yuko kwenye kamati ya manunuzi, sijui mapokezi. Kwa ndio changamoto kidogo ambayo tumeiona kwenye usimamizi wa miradi ya namna hiyo ya force account. Miradi hiyo inatakiwa kuwe kuna close supervision, na ndio maana anapita mkuu wa wilaya, anapita CMT, anapita mkuu wa mkoa, kwa vinapita vyombo vya dola kama TAKUKURU. Wote tunakuwa na lengo moja la kupata value for money. Lazima tupate thamani ya fedha kwenye mradi. Kwa hiyo tunatumia nguvu kubwa kusimamia kuliko angewekwa mkandarasi. Lakini kwenye force account pia tuna save hela nyingi. Lakini pia miradi hiyo inakuwa shirikishi. Yaani mwananchi akiona jengo amejenga darasa la shule ya msingi fulani, akiona anasema nilisimamia lile jengo. Kwa anauishi ule mradi, unakuwa sehemu yake. Hata akipita kwenda pameharibika, jamani ili jengo nilisimamia ndio liko hivi. Nadhani ndio concept ya serikali kwamba wananchi waiishi ile miradi yao kuliko waone tu mkandarasi amejenga jengo limeisha. Ndio maana kuna nguvu kazi anapeleka mawe, anapeleka mchanga, anasimamia, lakini vitu vyote vinathaminishwa kwenye thamani ya fedha ya mradi. Kwa hiyo sisi kama TAKUKURU tumegundua changamoto zipo ndogo za namna hiyo, ndio maana tunaweka nguvu kubwa kwenye kusimamia. Lakini tumegundua kitu kingine kwamba kuna changamoto kwenye utunzaji wa nyaraka za utekelezaji wa mradi. Kwa hiyo tunashauri pia nyaraka zile zitunzwe vizuri, ili hata kija mtu mwingine yeyote, kwa mfano anakuja mkuu wa mkoa, anakuja mkuu wa wilaya kwenda kuangalia mradi au dedi, mkurugenzi mtendaji na timu yake wanakwenda kukagua miradi, tunawaambia kabisa nyaraka zote za miradi ambazo zimelipa, zimefanya utekelezaji wa mradi ziwekwe kwa ukamilifu. Kwa hiyo yote inatengeneza thamani ya fedha. Unajua mtu akienda akakuta unamwambia lete hiki, anatafuta huku, lete hiki huku. Sasa unajua kabisa huyu mtu hayuko smart. Na kama hayuko smart kwenye fedha ya umma, ni rahisi kusema huyu ni mwizi, kwamba hataki kutoa ushirikiano. Na ndio maana hata wakija wakimbiza mwenge, nyaraka zinatakiwa ziwe pale mezani. Wanaanza kwanza na nyaraka kwanza. Ukisema nyaraka haipo, mkimbiza mwenge anasema sifungui mradi kwa sababu sijaona nyaraka fulani. Sijaona document ambayo ile test material hii iko wapi? Haipo. Basi ina maana jengo zima linakuwa inaonekana ni bovu au ubora wake uko chini kwa sababu hatukutesti material, kwa maana ya tofali na nini vifaa vingine vya ujenzi. Kwa hiyo sisi tumegundua hicho kwamba nyaraka, lakini pia usimamizi unapaswa kuwa mkubwa kwa sababu ile miradi inajengwa na wananchi wenyewe, inasimamiwa na wananchi wenyewe. Mainjinia wa halmashauri wanapita kushauri na wao, pawe hivi, kama level ya kuchimba msingi wanapita, pachimbwa hivi, wanashauri kamati, fanyeni hivi. So unakuta mwalimu huyo huyo darasani, huyo huyo akasimamie. Kwa lazima tuwasaidie kufanya follow up za namna hii.